Medali kwa Wakenya mashuhuri kutoka Garissa. Kwa hivyo nakushukuru sana Mheshimiwa Gavana. Vile vile leo nafikiri tuko na wanagarissa wawili ambayo waliweza vile vile kuitwa kule Nairobi waweze kuungana na rais pamoja na Wakenya wengine. Tulituma majina kadhaa, lakini wale ambao walichaguliwa ni mmoja alikuwa ni chini ya education sector, na huyo ni Abdi Nur Shurie ambaye amehudumu kama chairman wa Iftin Primary School kwa muda mwingi sana. Yeye ndio alitoa hiyo ardhi, na Iftin Primary School is the only school around here with the highest enrollment, na performance inaendelea kuwa mzuri kabisa. Sio ni heko kwa hiyo mzee? Yeah, so wakati mwingine tutaweza kupropose majina ya wale Wakenya wengine hapa Garissa ambao wamejitambulisha. Tuko na vile vile Kuresha Mohamed Urie, nafikiri ako katika ndani ya hiyo list. Na kwa hivyo nikimalizia, kwa sababu muda imeenda, mnajua vizuri kwamba serikali kuu pamoja na serikali ya county government inashughulia maneno ya kiangazi ambayo inakumba watu wetu. Tayari nataka niwahakikishieni kwamba serikali imeanza kutoa usaidizi, chakula inaendelea kuingia, maji itaendelea kusambazwa. Nadhani nyingine governor atawaeleza vile tunashirikiana tukiwa county steering group, lakini nataka tu kusema kwamba kwa wale ambao wamepatiwa nafasi kusambaza maji, tafadhali hiyo maji haifai kuuzwa hata kidogo, kwa sababu serikali imetoa mafuta, serikali imelipa allowance driver, tumeprepare hiyo magari, lakini tunasikia kwamba madrivers wakifika mahali ingine, kabla kupeana maji wanaanza kuitisha pesa. Hiyo tutafuatilia na tutakataa. Kwa upande wa security, mnajua kwamba Al-Shabaab threats bado iko, na kwa hivyo tunaomba wananchi watupashe habari kwa wana security mahali popote walipo, ili tuweze kupambana na hao wakora. Katika town hapa, Mheshimiwa Governor, kumekuwa na changamoto, watu wamekuwa wakilia kwamba kuna vijana wachache wadogo ambao wanatembea, wengine mwaka 10, kuanzia 12, 13, 14, na unashangaa ni kwa sababu gani wanatembea kule na yafaa wawe katika mashule. Na kwa hivyo tumeagiza kwamba hao watoto wakinaswa, tunaitisha kujua wazazi wao ni kina nani, ili vile vile tufuate na kusema na hao wazazi, tuulize ni kwa sababu gani hawawezi kutunza watoto wao, ni kwa sababu gani wanaachilia watoto kuja kusumbua watu hapa town, na ni kwa sababu gani hao watoto wako ndani ya shule. Na kwa hivyo tutaendelea na hiyo operation, na ni aibu sana kwa sababu hao vijana wanaokota pesa, wananyang'anya wakina mama pesa, masimu, na hiyo pesa wanapeleka nyumbani. Na ni aibu sana ukiwa mzazi, mtoto mdogo ambaye hana kazi, hana kibarua, anakuletea pesa jioni, hata hujauliza ametoa wapi, unakula na kufurahia. Hiyo ni haramu kabisa. Na kwa hivyo tusaidiane kama wazazi, hii responsibility lazima tuulizane ili tuangamize hii maneno kabisa. Nadhani kwa yale yote ambayo itafuata, kuna mkutano ambayo tutaitisha na governor ya County Steering Group ili tuweze kuangaza zaidi kuhusu. Kuna siku ya leo vile vile tunasherekea, tukisherekea kuna nafasi ya Wakenya kuweza kutoa damu kwa wale ambao wanahitaji usaidizi katika mahospitali yetu. Na kwa hivyo baada ya hii sherehe nitaomba governor maybe tupitie kwa hiyo tent, tushuhudie Wakenya wachache ambao wanatoa damu ili waweze kusaidia wale wengine. Kwa wale wafugaji wetu ambao wametembea kule Isiolo pamoja na Kitui na kwingineko, tunaomba amani. Na kwa hivyo tutafuatilia, tutashirikiana na viongozi kutoka sehemu hizo ili peace forums iwe improve, maneno ya dialogue iweko, ili tusiwe na fujo wakati wakulima wetu wanatembea kule kwenda kutafuta malisho. Sana sana tunashughulikia upande wa Isiolo, na kwa hivyo tumeitisha mkutano ya wale peace elders ambao wataenda kule Isiolo ili waweze kuketi na viongozi wa huko, tuweze kuangalia amani itarudi namna gani. Na kwa hivyo mwisho ni kuuliza nyinyi wote kwamba portraits ile ya Mheshimiwa Rais, kwa wale ambao wanahitaji, inapatikana katika information office kwa pesa kidogo tu. Kwa hivyo hiyo portrait yafaa iwe inawekwa katika kila ofisi katika Jamhuri ya Kenya. Kwa hayo machache, ningekuwa na mengi, lakini kwa sababu ya muda, ningependa kuchukua nafasi hii kualika Mheshimiwa Deputy Governor aje hapa mbele. Asante, makofi kwake.